Jambo lingine ambalo limejitokeza leo, kuna gazeti la Raia Mwema. Niliwahi kutoa rai hapa kwa vyombo vya habari vinavyohitaji ufafanuzi na kwamba milango yetu iko wazi kabisa ya kuwapa taarifa. Sasa gazeti la Raia Mwema la leo limeandika mawaziri vinara wa uongo hawa hapa. Waheshimiwa wabunge, jambo hili si jambo zuri na si jambo linaloweza kuvumilika kumuita waziri muongo. Hapa ndani imetolewa miongozo na ndio maelezo anayoyatoa kwenye hilo gazeti. Hakuna mwongozo hata mmoja uliomtuhumu waziri kuwa muongo. Haupo. Kwa hivyo unavyoandika ni vinara ni kana kwamba yani umekutana nao nje huko. Kama mna taarifa nyingine muandike za huko, lakini zinazohusu bunge niwaombe sana waandishi wa habari, andikeni taarifa kwa usahihi, kwa kuzingatia weledi wenu na maadili yenu. Usiandike habari tu kwa sababu unataka gazeti lako linunuliwe, ukawa kwa namna unayoandika unataka kutufanya sasa tunapozungumza, wewe pengine tukufanyeje sijui tukufanyeje. Maana tunapozungumza wewe ukitoa tafsiri yako sio sawa sawa na unawapotosha wananchi. Hakuna waziri yeyote aliyeitwa hapa bungeni muongo na kiti. Kwa hivyo hakuna waziri yeyote ambaye ni kinara katika uongo. Kwa hiyo gazeti la Raia Mwema mjirekebishe, na tunaamini mtafanya hivyo, kwa sababu mmefika mahali ambapo mmeweka na picha za hao mnaowaita vinara. Sasa sijui ni vinara kwenye hoja gani. Kwa hiyo naendelea na ule ule msimamo wa kuwaonya, na tusifike mahali ambapo tutaanza kuvutana bila sababu za msingi. Vyombo vya habari, zingatieni maadili yenu ya kazi, weledi wenu, na sisi tunawaamini sana na tunawategemea sana. Tusifike mahali tutakapovutana. Kwa hiyo hawa Raia Mwema nao wanaonywa kwa namna hiyo hiyo kama wengine walivyowahi kuonywa huko nyuma. Tutakapofika mahali ambapo pengine maonyo hayatoshelezi, basi tutachukua hatua zingine zinazostahili. Waheshimiwa wabunge, pia yametokea malalamiko kadhaa hapa ya wabunge kuhusu mavazi. Kanuni yetu ya 170 inaeleza mavazi ya waheshimiwa wabunge, wanawake kwa wanaume. Sasa tukaisome ile kanuni ili unapokuja huku bungeni uwe umejiridhisha kwamba zile kanuni umezitendea haki. Pungufu ya hapo, maaskari kule magetini wameelekezwa rasmi. Hapa ndio nawapa maelekezo. Mtu ambaye wanaona hajavaa sawa sawa arudie huko huko getini kabla hajaingia huko bungeni. Wamrudishie huko huko nje kabla hajaingia hapa bungeni, kwa sababu na wao kanuni wanazifahamu, wazishike huko magetini. Sasa nitoe ufafanuzi kidogo, kwa sababu wakati mwingine akirudishwa huyu mwingine akaruhusiwa, inaonekana mbona huyu kapita, mbona huyu karuhusiwa. Kanuni zetu ziko wazi, kila mtu ajipime, hamna mtoto mdogo humu ndani, sote ni waheshimiwa, wote ni watu wazima. Jipime, vazi unalovaa linataka heshima kwa mujibu wa kanuni zetu. Ukivaa nguo fupi ambayo ina mpasuo, bila shaka hautakuwa sawa na aliyevaa nguo fupi ambayo haina mpasuo. Hamwezi kulingana. Na pia kwa upande wa wanaume, maana hapa huwa wanazungumzia sana wanawake, lakini wanaume siku hizi wanavaa suti zinang'aa, kanuni zinakataza. Mnavaa suti zina nakshi huku wapi, kanuni zinakataza. Kwa hiyo ni pande zote mbili. Suti za mng'ao mmeambiwa rangi yenu iwe imefifia. Kwa hiyo kasomeni vizuri ile kanuni waheshimiwa, niwaombe sana. Na wanawake vivyo, mavazi ya heshima nyinyi mtapima ni maeneo gani, kwa sababu kanuni zetu ziko wazi na tungekuwa na muda ningewasomea. Kanuni ya upande wa mwanamke hautakiwi kuonesha maungo yale ambayo kwa utamaduni wetu huwa hayaoneshwi. Kwa hiyo ukishakuwa na mpasuo ambao unaonyesha mapaja, hapa kwetu kiutamaduni wetu haupaswi kuonesha, sio? Kama hupaswi basi ndio hivyo, ndio utamaduni wetu. Mpaka tutakapofikia mahali pa kubadili hizo kanuni ambazo ni za kwetu, tunaweza kufika mahali tukasema kwa kweli kila mtu avae apendavyo humu ndani. Pia tunaweza kufikia hapo kwa sababu ni kanuni zetu. Lakini kwa sasa kwa kanuni zetu zilizopo tuzingatie hizo, na waheshimiwa wabunge, naamini hayo yote tunaweza kuyafanya. Jambo lingine la muhimu hapa, nimesikia asubuhi wabunge wanauliza kuhusu maswali mbalimbali kuhusu nishati. Wizara ya Nishati inayo mabanda pale nje.
Kwa kila mkoa. Sasa mbunge akakaa hapa ndani, watu wako pale jana, leo na kesho, alafu atabaki hapa ndani atauliza vijiji vyangu, wakati pale umeletewa majibu ya kila kitu. Kwa hiyo twende tukachukue pale majibu ili hata maswali yetu na sisi tuwe tunauliza tukiwa tuna taarifa maalum, kwa sababu mameneja wako hapa wa kila wilaya. Hata kama umjui wa kwako utamfahamu pale. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hii, kwa sababu sote tunataka nchi yetu yote ipate umeme, na tukienda pale tutapata taarifa hizo mahususi. Kuna tangazo kutoka kwa Mheshimiwa Saif Gulamali ambaye ni manager ya Bunge Sports Club, anawatangazia waheshimiwa wabunge wote kwamba mazoezi yanaendelea uwanja wa Jamhuri, lakini pia Chinangali Park. Kwa hiyo mnaombwa muendelee kwenda kwenye hayo mazoezi kwa sababu ni muhimu kwa afya zetu, lakini pia mwishoni mwa wiki hii kuna michezo ya kirafiki. Kwa hivyo ni muhimu waheshimiwa wabunge tukajiandaa, tusije tukafungwa na hao wanaokuja, na sisi tunajua ndo huwa tunashinda. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba tumerekebisha, tunaendelea na marekebisho ya matangazo ya wageni hapa. Wapo wageni ambao wameingia hii jioni na wote watasimama kwa pamoja. Wageni wa Mheshimiwa Naibu Waziri, wageni kutoka Busokelo, karibuni sana. Wageni hawa wameongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa halmashauri. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, hili nalo tutaendelea nalo hapo baadaye. Sasa wako wabunge wawili ambao walisimama kuomba mwongozo.
Kanuni ambazo kanuni hizi tumezitunga wenyewe, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumeibuka jambo ambalo sisi wabunge tunapotaka kuchangia au kupeleka kero za wananchi tunapitia utaratibu wa kujiorodhesha na kiti kinatupa nafasi kuleta kero na matatizo ya wananchi wetu waliotutuma. Lakini mwongozo huu unaotaka kuomba, mbunge anapopewa nafasi lazima achangie akiwa kasimama. Lakini sasa kumeibuka baadhi ya wabunge wanachangia kwa namna wanavyojua wenyewe. Sasa naomba mwongozo wako. Kwa mfano, achana na jana, leo mheshimiwa mmoja amechangia akiwa amepiga magoti. Naomba mwongozo wako kupitia bunge lako. Je, katika kanuni hii, katika mwongozo huu, katika kanuni zako za bunge, hii ni sawa katika kuongoza muhimili huu wa bunge? Asante sana. Na sarakasi wameongeza na mwingine.
Aya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nimesimama kwa kanuni ya 76 kuomba mwongozo wako kwa ruhusa yako na kwa sababu ya muda nisiisome. Kuomba mwongozo jinsi ya kutuongoza kwenye kanuni ya 67 inayotuelekeza jinsi ya kupata nafasi ya kusema. Mapema leo niliorodheshwa kwenye wanaotia nia ya kutaka kushika shilingi, na niliposimama nilikiomba kiti kwamba sitosimama kwa kanuni ya 120 fasili ya 3, bali nitasimama kwenye kanuni ya 120 fasili ya 2 pale kifungu ambacho nina nia ya kutaka ufafanuzi kitakaposomwa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 2005 kiliposomwa nilisimama na nikitegemea kiti kwa kanuni ile ya 67 ndio kinawezekana kikawa na wajibu wa kuangalia wabunge waliosimama, na kanuni ile ya 67 tofauti na wengi waliokuwa wakisema, ingawa si rasmi, haionyeshi kwamba unapaswa kupiga meza. Baada ya kusimama nikatumia kanuni hiyo ya 67 kusemea kwenye kisemeo changu kuomba nafasi ya kuweza kuzungumza. Mheshimiwa Spika, kwa wakati huo ulinijulisha tayari umeshahoji. Naomba mwongozo wako ya njia bora zaidi ya wajumbe ama wabunge kutaka kusema. Kama kupiga meza ni kanuni rasmi, basi tutambue ili tukisimama tuweze kupiga meza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, nimeombwa miongozo miwili na kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76, wakitaka kujua jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Amesimama Mheshimiwa Venant Daudi Protas akieleza kuhusu uchangiaji kwa mujibu wa kanuni zetu na kwamba umeibuka mtindo ambao pengine mtu anatafuta kuchangia kwa namna ambayo anahisi anaweza kusikika vizuri zaidi. Na ametoa mfano wa mbunge anapochangia alafu anatoka pale kwenye kiti chake anaenda kupiga magoti, kwa sababu lile limetokea leo na asingeweza kutaja pengine matukio mengine yaliyotokea wakati mwingine. Lakini sasa kwa kuwa ameomba mwongozo, niseme hilo jambo haliruhusiwi. Hairuhusiwi kupiga magoti ukiwa unachangia au ukiwa unafanya kitu chochote humu ndani. Labda wale wanaopiga magoti kwa maana ya yule anayezungumza naye anaona itakuwa sio heshima na kitu kama hicho, au kama sio heshima basi anataka awe analingana naye kwa sababu amekaa. Lakini kwa maana ya uchangiaji, uchangiaji unasimama mahali pako, unawasha kisemeo, sema hoja zako zitasikika bila kufanya kituko chochote kingine. Kwa hivyo kwa sababu hili limeombwa kwa leo, niseme hairuhusiwi. Na vivyo hivyo hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na kwa muktadha huo huo asije mwingine akafanya jambo ambalo linaashiria kwamba anachangia kwa namna ambayo nimeshatoa hapa maelekezo. Sasa huyo atakuwa anataka tuchukue hatua zingine na tutafanya hivyo kwa sababu tumejiwekea hizi kanuni kwa sababu jumba hili ni rasmi sana. Kwa hiyo kwa urasmi ule lazima na sisi wabunge tuwe rasmi. Ndio maana tunaitwa waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo na sisi lazima tuwe rasmi. Sasa kuna jambo lingine hapa nakumbushwa kwamba nakulia je? Waheshimiwa wabunge, sasa kuhusu kulia, kulia ni hisia. Kulia ni hisia. Labda kama mtu amefanya cha ziada katika huko kulia kwake akaamua sijui kufanya kitu cha tofauti, hapo tutachukua hatua. Lakini kulia ni hisia, ni tofauti na haya mengine ambayo yanaashiria kufanya jambo la ziada. Kwa hiyo kimsingi hayo mambo humu ndani ni marufuku. Sawa, sasa amesimama pia Mheshimiwa Jerry Silaa akiomba mwongozo kuhusu jambo ambalo limetokea wakati tukiwa kwenye kamati ya matumizi, na anasema namna ya kupata nafasi ya kuzungumza, kwa sababu kanuni ya 67 inaeleza namna ya kupata nafasi ni kuandika ama kusimama mahali pako alafu upewe nafasi. Sasa utaratibu ulivyo, waheshimiwa wabunge, utaratibu ulivyo ni kwamba nikikuona si lazima nikupe nafasi. Hilo tuelewane vizuri. Kwa hivyo unavyoambiwa na kanuni kwamba namna ya kupata nafasi sio kwamba ukifanya hicho basi lazima kiti kikupe nafasi. Sio lazima. Hilo ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili, kwa sababu tunaendelea kujifunza. Katika ngazi hii ya kamati ya matumizi, ukiwa na hoja kwenye eneo fulani lazima usimame, na ukishasimama unaona bunge hili tuko 393. Naweza kuwa wakati huo nimetazama upande huu. Sasa ukifikiri mimi nina macho labda 8 hivi naona pande zote, haiwezekani. Naweza tu kuona upande mmoja na siwezi kuona upande mwingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba ukisimama si lazima nikupe nafasi, lakini ashiria kwamba kuna mtu upande huu. Na ndio maana yule nilipomuona nilimpa nafasi ya kuzungumza. Sasa kwa sababu tunaendelea kujifunza, kanuni ya 5. Kanuni ya 5 fasili ya 4. Mbunge yeyote ambaye hataridhika na uamuzi wa spika anaweza ndani ya siku moja tangu uamuzi unaolalamikiwa kutolewa kuwasilisha kwa maandishi malalamiko na sababu za kutoridhika kwake kwa katibu wa bunge ambaye atawasilisha malalamiko hayo kwa spika. Kama ni spika anayelalamikiwa basi atawasilishwa, yakishapelekwa kwa katibu, utaratibu unajulikana, atakayesimamia atakuwa ni naibu spika. Kwa nini tunayo hii kanuni hapa? Ni kwa sababu haiyumkiniki kwamba mbunge ataanza kubishana na spika, hasa kuhusu maamuzi ambayo spika ameyachukua tena humu ndani. Kwa hiyo akishayachukua, heshima ile lazima iendelee kuwepo ili jengo letu liendelee kuelekea mahali ambapo litafanya maamuzi na litaendelea kufanya kazi.
Kwa sababu bila hivyo maana yake sasa mbunge atasema Mheshimiwa Spika, nilikuomba swali la nyongeza, sijui pale umenifanya nini. Hairuhusiwi kubishana na kiti. Na ndio maana wabunge mkiambiwa kaa chini unakaa. Kama hukuridhika kuambiwa kaa chini, unapeleka malalamiko kupitia nini? Kanuni namba 5. Lakini hausimami kumwambia hivi, kwani umeniambia nikae chini? Huwezi kuhoji maamuzi ya kiti kikiwa kiko hapa. Nadhani hilo tumeelewana waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hii kanuni imewekwa kwa ajili ya kulinda hiyo heshima ya kiti hapa. Kwa hiyo kiti lazima kiheshimiwe. Maamuzi kama ukubaliani nayo unaenda na ile njia, hausimami tena kuhoji hapa kikiwa kimetoa maamuzi. Hilo nadhani limeeleweka waheshimiwa wabunge.